Na mtazamaji, siku ambayo ilipaswa kuwa ya kumbukumbu ya harakati za kidemokrasia sasa imebeba alama ya huzuni, vilio na maswali yasiyo na majibu. Wakati taifa lilipopumua kwa matumaini, baadhi ya familia zilipumua kwa mara ya mwisho pamoja na wapendwa wao. Maandamano ya Sabasaba yaliyoitishwa Julai tarehe 7 yameacha majeraha makubwa kwenye moyo wa taifa baada ya vifo vya takribani watu 10 hadi 11 kuthibitishwa na wengine wengi kujeruhiwa vibaya. Kwa mujibu wa Huduma ya Kitaifa ya Polisi NPS, watu 11 waliuawa, maafisa 52 wa polisi kujeruhiwa na zaidi ya watu 567 kukamatwa katika kile walichokiita mashambulizi ya kihalifu yaliyopenya maandamano. Lakini Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu inaeleza picha tofauti. Wanaripoti vifo 10, watu 29 kujeruhiwa, utekaji nyara wa waandamanaji wawili na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ikiwemo matumizi ya magari yasiyotambulika na maafisa waliovaa mavazi ya kiraia na kufunika nyuso zao. Katika taarifa kali pia, Chama cha Wanasheria cha Kenya cha LSK kwa kushirikiana na Kikundi cha Mageuzi ya Polisi walilaani vikali tukio hilo, wakisema kuwa polisi walikiuka katiba na maadili ya kazi kwa kutumia risasi za moto dhidi ya raia wasio na silaha. Maandamano haya yaliyoanza Nairobi na kuenea hadi miji ya Ngong, Nakuru, Eldoret na Kajiado yameacha familia zikilia, huku miito ya uchunguzi huru ikiongezeka kila wakati. Huku hali ikiwa bado tete, kiza kikiwa kimeingia kwenye mwanga wa demokrasia, macho yote yakiwa wazi, swali kuu linalotamalaki ni moja: je, haki itatendeka au taifa litaendelea kulia kimya kimya? Brian Ouma, Geri Reports.